Matokeo ambayo mnyama ameyapata leo dhidi ya Azam, lakini pia feitoto kukosa penati katika mchezo huu wa leo.
Yeah, actually mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa ni ya kimbinu zaidi na technical kama ulivyoona. Simba Sports Club wameshinda goli 3 na goli zilikuwa hazina walakini yoyote na ni goli za haki. Na ukiangalia pia watu waliwezana katika mbinu. Ukiangalia kocha Juma Mgunda ni mzuri sana wa mbinu na pia aliweza pia kuwapa nafasi vijana wadogo kama Ladack Chasambi, Edwin Balua, na walionyesha kadri ya uwezo waliokuwa nao. Nadhani katika kipindi cha kwanza kijana Chasambi kidogo hakuwa hayupo vizuri sana, ila kwa kipindi cha pili nahisi alirudi na akachangamka. Kuna maneno alipewa na aliyatendea haki na waliweza kupata goli 3 kipindi cha pili.
Ushindi wa leo kwa Simba, unaamini ya kwamba Simba anaweza kwenda kutoa ile nafasi ya pili ambayo wanaigombania kati yake na dhidi ya Azam?
Ukiangalia mpaka sasa pointi moja Azam ndio amempita Simba, na ukiangalia Simba na kiporo kimoja. Na katika hatua hizi Simba uwezi kama ukaamini kwamba Simba ataweza kuachia pointi hizo zinazobaki katika michezo iliyobaki, maana anahitaji sana kucheza katika klabu bingwa ya Afrika. Na ukiangalia yale ndio mashindano ambayo branding ya Simba inabebeka, na ukiangalia mashindano yale ni Simba anayempeleka kimataifa na renki kijuu zaidi. Kwa hiyo hatoweza kufanya makosa katika michezo hiyo, lazima atajitahidi, atajikaza ili aweze kucheza kuchanga karata zake, na imani mchezo unaokuja akishinda ataweza kumpita pointi 2 Azam Football Club. Kwa hiyo kwangu mimi Simba nao nafasi kubwa sana ya kumaliza mshindi wa pili.
Ujio wa Juma Mgunda kama kocha mkuu ndani ya Simba Sports, pengine kuna matumaini kwa watu wa Simba ya kwamba wanaweza wakawa wamepata yule mwalimu ambaye walikuwa wanatamani kuwafikisha katika nchi ya ahadi.
Juma Mgunda actually siku zote ni kocha ambaye anafahamika, ni kocha mzuri. So leo Juma Mgunda alichukua timu akaenda kucheza nao preliminary stage. Alicheza mechi takriban 4. Alikusanya takriban ya pointi 12 11 kama sijakosea, na magoli 8 na alifungwa goli 1. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonekana kabisa ni kocha mzuri, na katika mifumo kabisa hii ya Simba anaweza kuingia vizuri na kwenda kuifundisha vizuri. Na ukiangalia katika hizi mechi alizopewa hakubahatika kufungwa hata mechi moja. Amepata draw mechi moja na ameshinda mechi 3. Kwa hiyo hii inaonyesha katika statistic ni rate nzuri sana kwa mwalimu Juma Mgunda, ila tu sisi huwa hatupendi kuamini makocha wazawa, lakini kwa Juma Mgunda ni mkocha ambaye timu inapotetereka yeye anakabidhiwa, anaiweka vizuri, lakini unakuja makocha mengine. Kwa hiyo tunachokishauri zaidi ni kwamba Juma Mgunda wamkabidhi timu ili wampe benchi la ufundi zuri, wampe kocha ambaye mwenye akili nzuri, wamsaidizi wanaweza kumpa mbinu nzuri na aweza kumshauri vizuri, na imani ataweza kupata nini tukafika katika ile Simba ambayo tunahitaji. Na ukiangalia Simba Sports Club kwa Juma Mgunda ni kocha ambaye anaweza kuishape vizuri ile Simba na kuifanya familia na wale wachezaji wakaelewa kwa haraka. Na ukiangalia amekabidhiwa mechi 4, lakini unaiona ile consistency ya wachezaji iko kubwa, na time ya wachezaji kujua kabisa muda fulani tunakaba, muda fulani tunashambulia, muda fulani tunatengeneza mipango ya mbinu. Leo hiyo ni vile tumefunga goli 3, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata goli 4, goli 5 kwa nafasi za leo zilizotengenezwa. Kwa hiyo kwangu mimi Juma Mgunda ni the best coach katika Simba Sports Club. Wamwamini, tunampe benchi la ufundi zuri na imani ataifikisha mbali timu yetu wa Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo atakosema Benchika alikuwa anaichelewesha Simba.
Benchika kwa mifumo yake hakuweza kuwapa nafasi hawa wachezaji wadogo. Kama kina Chasambi sasa hivi tunaona wanacheza dakika 90 wanajitahidi na ni mihimili ya timu sasa hivi ya Simba. Na ukiangalia Balua naye kidogo katika mechi hii ame lose confidence, lakini katika mechi za nyuma 3 amecheza vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji, ni kocha ambaye anawapa nafasi vijana zaidi, na soka la sasa ni vijana. Kwa hiyo wameonyesha vijana na wametengeneza nafasi nzuri. Leo hii Azam huyu tunamuona huyu wanacheza hao kocha weupe, kocha wanakuja hao wana masivi yao, lakini wanasumbuliwa na Azam. Benchika huyu huyu amecheza na Azam Kirumba kule, I think ametoka naye 1-1-1, lakini amekuja Juma Mgunda amemtandika 3 na Azam imetimia, na Simba ikutimia pale. Simba ikutimia, hakuna Chama, hakuna nani Shomari Kapombe, hakuna Inonga Baka pale ndani, hakuna Saidon Tiba, umeona, hakuna pale nani Babacar Sarr, lakini unaona timu imetulia na kama ambao wale wachezaji hawapo. Kwa hiyo kwangu mimi Mgunda is the best coach katika Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo atakosema ya kwamba hawa vijana ambao wameanza kupewa nafasi ndani ya Simba sasa hivi kina Chasambi, umemzungumzia wachezaji kama kina Barua, waendelee hao hao ambao Mgunda amewapa nafasi na wale ambao Walikuwa wanaonekana masini ya ndani ya Simba waendelee kukaa benchi.
Sisi tunachokitaka tutengeneze timu. Na ili tutengeneze timu kwamba tupate wachezaji wazuri. Timu sio wachezaji mmoja anayocheza ni huyo huyo. Lazima tupate rotation ya maplayer ambao wakishatoka huyu, labda akiona huyu amechoka, mwingine anachukua nafasi. Hatusemi kwamba wakina Chasambi hao wacheza au wakina nani hao wacheza wakina Balua. No, ila tunataka timu tunapofanya rotation, tunasema labda mechi fulani tunawaweka wachezaji hawa. Full mkoko anacheza. Tukisema mechi fulani tunaweka wakina Balua wakina nani. Full mkoko anacheza, tunajua tunashinda. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi sana kuona vijana wanapata nafasi na pia kocha akimwamini wa kumletea wachezaji wazuri, na imani tutafika mbali sana katika timu yetu.
Kukosa nafasi kwa ndugu yako Feitoto kumezua mjadala na tetesi ambazo zinasemekana ya kwamba huenda Simba kumhitaji, kama taarifa ambazo zinasema ya kwamba wanaweza kwa msajili wa dirisha kubwa, imesababisha Feitoto kama kujikosesha penalti ile. Vipi hapo Wauzija?
Kwangu mimi hiyo siwezi nikalichukulia kwa sababu penalty sio Feisal Salum Feitoto ndo ameanza kukosa penalty. Penalty wanakosa wachezaji wa muhimu. Wakina Messi wamepewa mzigo mkubwa wa nini? Wanakosa penalty. Wachezaji wakubwa wamepewa mizigo. Boko tu alipewa penalty dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini alipiga juu. Umeona? Mechi ya Mashujaa tunacheza kule. Nini ile robo finali? I think robo finali ile. Wamekosa Mashujaa, kosa Kanuti, kakosa nani? Huyu nani onani. Kwa kwangu mimi kukosa penalty ni ufundi baina ya watu wawili, ya coach then yule football yule mchezaji anayecheza na kipa. Kwa hiyo yeye sio kama alikosa kipa kanyaka. Ingekuwa kampa kipa kanyaka tungejua kuna mipango. Lakini imekula chuma imetoka nje. Kwa hiyo sio mipango, sio risk.
Hapo wapo wanakuambia kwamba kajikosesha makusudi.
Hakuna, Faisal hawezi kujikosesha makusudi kwa sababu anataka ufungaji bora. Anataka awe MVP wa ligi hii. Kwa hiyo anawezaje kukosa penalty hali ya kuwa anafukuzana na mtu ambaye yuko sawa sawa naye katika kimagoli? Kwa kwangu mimi tu siwezi nikai contain kwamba ni kitu ambacho amekifanya makusudi. Sio hiyo, kwa sababu Faisal huyu alicheza Yanga na alikuwa anawazibu vizuri tu. Hata Mwanza aliwazibu Simba Sports Club goli lake moja. Kama angekuwa ana uwezo wa kufanya vile sangepiga tu nje ile. Kama angekuwa na mapenzi. Kwa kwangu mimi ile ni part of football, ni mtu ni kawaida mchezaji kukosa penalty.
Ndugu yako acheza Azam, wewe shabiki wa Simba, kukosa penalti kwa Faisal imekufurahisha, imekuhuzunisha?
Kwangu mimi kwa sababu nataka nafasi ya pili, mimi nimefurahi. Lakini kwa upande mwingine nimehuzunika kwa sababu kijana wangu nataka awe nini, achukue ufungaji bora. Kwa kwangu mimi siwezi nika mind sana. Inshallah bikudratillah mechi bado zipo. Anaweza akajitahidi akaweza akafunga mechi nyingine.
Lakini umefurahi.
Nimefurahi kwa upande wa Simba kushinda goli 3.
Juma Mgunda anakuambia ana mwanga mzuri ndani ya Simba.
Kwa sababu hata angefunga ile goli moja. Umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa goli 3-1. Kwa hiyo ingekuwa ni vile vile.
Bwana Zinyo, shukrani.
Asante sana.
Dakika 8.